Anza kwa swali linalosema limadha la yuaqibu Allahu dhalimina wa ahlu al-maasi isti'jalan au fawran, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaadhibu wanaofanya dhulma na wanaotenda maasi wakati ule wanapokuwa wanatekeleza kitendo hicho? Kwa nini? Ya kwamba mwanadamu hutekeleza maasi, lakini Allah ampatilizi kwa adhabu pale tu anapotekeleza maasi kama yale. Mwanadamu kufikia wakati akamdhulumu mwenzake, lakini tunaona huyu mwenye kudhulumu hakuna lolote linalompata, na badala yake anaendelea kuishi vizuri, yanamu, analala vizuri, wayakul, na pia anaendelea kula, wayasihu, na anakuwa na afya nzuri, hakuna lolote linalompata, licha ya kwamba amewadhulumu viumbe wengi. Sasa limadha la yuaqibu dhalimina fawran, ni kwa nini Mwenyezi Mungu huwa hamwadhibu yule dhalimu wakati ule anapokuwa anatekeleza dhulma? Kumepita katika ulimwengu huu watu wamefanya dhulma kubwa, wameua watu wengi, lakini waliishi muda wa kuishi, maisha yao yakawa mazuri, wakafa na hakuna lolote lilowapata katika dunia hii. Kwa mfano, Firaun aliua watu wangapi? Aliua watoto wangapi? Kabla ya Nabii Musa kuzaliwa, Firaun anaua, yuqatiluna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, akiua watoto wa kiume akiacha watoto wa kike. Kwa hiyo Firaun aliua watoto wengi tangia kabla ya kuzaliwa Nabii Musa. Nabii Musa anazaliwa, Firauni bado anaua. Licha ya hapo, fadaa biuluhia, akadai ya kwamba yeye ni Mungu. Angalia huko alikotokomea, lakini Allah anamwacha. Yatamada, anaendelea kufanya dhulma yake mpaka Nabii Musa anafikisha miaka 40. Fikiria, tangia Nabii Musa anazaliwa, Firauna bado yeye ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la, lakini Allah alimwacha. Ukija kwa Bukhtunasir, Nebukadneza, mfalme wa Ajemi zamani kule Babeli, aliua Mayahudi wangapi Falastini, kama ilivyoelezwa katika Qur'ani katika surati Isra, waliyadkhulu almasjida, wakaingia katika msikiti wa Al-Aqsa, Nebukadneza na jeshi lake wakawaua mamilioni ya Mayahudi pale, wakawachinja Mayahudi 70 ndani ya msikiti. Ule msikiti ukachomwa na kuvunjiliwa mbali. Qur'ani imeeleza katika surati Isra. Kisha isitoshe, akawateka Mayahudi akawapeleka Babeli ili wakaingia katika utumwa. Bukhtunasir naye alitawala, hakuna lolote lilopata. Wewe hapo unaweza ukadhulumiwa na mtu na ukainua mikono yako ukaomba ukamtamania mabaya yule aliyekudhulumu, lakini ukamwona huyo bado atembea tembea. Wakina Hitler wale waliua watu wangapi? Takriban Mayahudi milioni 6, lakini waliishi, hakuna lolote lilowapata. Wa ahlu maasi, na watu wanaotekeleza maasi. Wapo watu maisha yao ni ukatili, kila uchao wanaua, wanaiba, wanadhulumu, Wakiwemo viongozi. Ni viongozi wangapi wamepita na historia yao ni mauaji, lakini waliishi baadaye wakafa, ni kana kwamba hakuna lolote liliwapata. Sasa swali linaibuka hapa, kwa sababu ndani ya Qur'ani Allah asema wala tahsabanna Allaha ghafila amma ya'malu dhalimun, usidhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika na hayo yanayofanywa na hao madhalimu. Usije ukadhani hata siku moja, mbona mimi nilidhulumiwa, lakini huyo aliyenidhulumu namuona bado anaendelea kuishi vizuri. Na isitoshe hao wenye kufanya maasi ndio kana kwamba wanapungukiwa kimaisha, wenye kudhulumu wanaishi vizuri. Iraki kule waliuawa watu wengi, jeshi la Amerika liliingia huko, kiongozi wa mashambulizi yale huenda bado yupo na ananeemeka, anaishi vizuri, licha ya kwamba uliuawa watu wengi, lakini mhusika bado yupo, anaishi, analala vizuri, anaamka vizuri. Sasa ndio maana kunaibuka swali hapa, limadha la yuaqibu Allahu dhalimin, kwa nini Mwenyezi Mungu hawaadhibu hawa? Kila anayetekeleza maasi anaachwa, anaendelea. Alafu isitoshe Allah anampatia pumzi, anaona vizuri, anakula vizuri. Ingelikuwa labda kikataa kusali basi unanyimwa pumzi, kikataa kufanya hivi na hivi anakunyima hivi, lakini wewe acha kuswali, acha kufunga, kula migokaa, fanya nini, utaendelea kuishi. Na ndio maana unaona leo mvuta sigara bado anaendelea kuvuta sigara licha ya kwamba anaambiwa kuna madhara, yule anakwambia mbona mimi sijui. Mnywa pombe naye anaendelea kunywa pombe yake, hakuna lolote linalompata, na atakwambia mbona mimi nimeinukia baba yangu anakunywa pombe na hakuna lolote lilopata. Unaona, wahakadha, kila mtenda dhambi anafurahikia dhambi lake akiona kwamba Allah amemwacha. Sasa leo tunataka kubainisha hapa katika khutba ya leo hili swali, limadha la yuaqibu Allahu dhalimina wa ahlu maasi fawran, ni kwa nini Mwenyezi Mungu hawaadhibu watendao dhambi, anawaacha, na pia hao wenye kudhulumu hawapatilizi kwa adhabu. Ni kwa nini? Wanachuoni wamechambua mambo mengi. Allah mwenyewe katika Qur'ani amebainisha, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaibainisha katika hadithi zake. La kwanza ni kwa nini Mwenyezi Mungu huwa hawaadhibu wale waovu, anawaacha? Lianna rahmatallahi sabaqat ghadabahu. Hii ya kwanza, na hii imekuja katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi ya kwamba Allah alipoumba viumbe aliandika maandishi yanayosema inna rahmati sabaqat ghadabi. Alipomuumba kiumbe akaandika maandishi yanayosema chini ya arshi, inna rahmati sabaqat ghadabi. Hili ndilo linalofanya Mungu kutompatiliza yule muovu. Maana ya maneno haya ni kwamba rahmatullahi, huruma ya Mwenyezi Mungu, tunaweza tukasema hasira za Mungu zimetanguliwa na huruma. Sijui tufahamiana, hasira za Mungu zimetanguliwa na huruma. Yaani Allah ametanguliza huruma na hasira yake iko nyuma, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu ametanguliza hasira alafu huruma nyuma. Yaani mwanadamu ukimuudhi, kitu kinachoibuka cha kwanza ni hasira. Unaona, Allah ukimuudhi, kinachoibuka cha kwanza ni huruma, alafu hasira inakuja nyuma.
Na hii ndio inayofanya Allah hawapatilizi kwa haraka wale waovu, kwa sababu rahmatullahi sabaqat ghadabahu, huruma ya Mungu imetangulia kabla ya hasira ya Mungu. Allah huambiwa mangapi? Anatoa maagizo ya kwake, lakini baadhi ya viumbe wanakengeuka, wanakataa, na isitoshe wengine wakamtukana mpaka Mungu. Lakini Allah kwa kuwa huruma yake iko mbele, anaendelea kuwapa riziki, anaendelea kuwapa afya, wanaishi, kwa sababu Mwenyezi Mungu huruma yake iko mbele ya hasira yake. Lakini mwanadamu hasira iko mbele na huruma iko nyuma. Leo mwanadamu ukimfanyia ubaya, kama alikuwa anakusaidia, atakata ule msaada. Au mwanadamu yule anatoa maagizo, wewe unakataa kufuata yale maagizo, atakata msaada wake. Lakini Allah hafanyi hivyo, kwa sababu rahmatullahi sabaqat ghadabahu. Katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala sema wa rahmati wasi'at kulla shay, na huruma yangu imeenea kwa kila kitu, sio watu fulani. Kafiri anahurumiwa, mtenda dhambi anahurumiwa, mtenda mema wa rahmati wasi'at kulla shay, huruma ya Mungu imeenea kwa kila kitu. Wewe utadhulumiwa hapa na mtu, utainua mikono kwa kumwapiza ile mtu, ya Rabbi mwangamize, ya Rabbi mjalie angamie kwa maradhi, unaomba dua, lakini Allah hatangulizi hasira, utanguliza huruma kama Qur'ani ilivyoeleza. Kwa inna Allaha biibadihi la raufur rahim, hakika Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake ni mpole na mwenye huruma. Kwa hiyo mtenda dhambi atende dhambi, mwenye kudhulumiwa, mwenye kudhulumu adhulumu, lakini huruma ya Mungu bado iko pale pale. Wewe mwanadamu huwezi ukabadilisha ukamlazimisha Allah awe na hasira ya kumwadhibu kiumbe aliyekudhulumu. Kwa hivyo la kwanza tumepata hii ni kwa kuwa Allah ana huruma juu ya viumbe vyake, hutanguliza huruma kabla ya hasira, lakini mwanadamu hutanguliza hasira kabla ya huruma. Sababu ya pili, anna dunya laysa daru jaza, ifahamike kwamba hii dunia siyo sehemu ya malipo. Usije ukaona malipo bana ni hapa hapa, kama vile wanadamu kuambiana hivi, malipo bana ni hapa hapa, uongo. Basi itakuwa haja gani ya akhera? Kwa hiyo akhera watu waende motoni, motoni, kuna mahakama. Kwa hivyo hii dunia hii sio sehemu ya kulipwa, ya kwamba ukitenda wema utalipwa wema wako hapa hapa duniani, ukitekeleza uovu, ukidhulumu utalipwa hapa hapa. Basi itakuwa kuna haja ya mahakama ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndio maana Allah anawaacha wale waovu wanaendelea kutekeleza uovu wao, kwa sababu ipo siku imewekewa miqati yaumi maalum, siku maalum, sio hapa duniani. Usimlazimishe Mungu eti akuhukumie kiumbe aliyekudhulumu hapa. Dunia sio sehemu ya kulipwa, ni sehemu ya mtihani. Na kwa sababu hii dunia haina thamani yoyote mbele ya Mungu, ingelikuwa dunia ina thamani, basi wale mitume wangelikuwa wananeemeka na wangelikuwa wanashinda kila vita, lakini utaona leo wanashindwa, kesho wanapata. Ni hivyo. Dunia siyo ya mtu mwema wala siyo ya mtu mwovu. Kwa hivyo adunia laysa daru jaza, ni kwa sababu dunia siyo sehemu ya malipo. Kwa hivyo swali letu ni kwamba ni kwa nini Mwenyezi Mungu awaadhibu wale viumbe wanaotekeleza maasi, amwadhibu yule dhalim, anamwacha? Kwa sababu hii dunia si sehemu ya malipo, malipo ni akhera. Na ndio maana Allah katika Qur'ani akasema innama yuakhiruhum, Liyaumin tashkhas fihi al-absar, mimi ninawaacha mpaka ile siku macho yatakuja inama chini, yani siku ya Kiyama. Allah anamuacha sawa, akitaka ataadhibiwa hapa duniani, lakini akhera lazima malipo yako. Kwa hiyo wewe uliyedhulumiwa, wewe uliyefanyiwa ubaya, omba dua zako za kumwapiza huyo, lakini haini sababu ya kumfanya Mungu kumbe anataka nimwage damu. Huenda akaachwa akalipwa siku ya mwisho, na akitaka Mwenyezi Mungu atawaadhibu hapo. Unajua kuna kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhuria vita ya Uhud, vita ya pili ya Kiislamu. Vita hii kiufupi, Waislamu walishindwa, ikapelekea mpaka Rasuli, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kichwa chake kilivunjika, meno yake ya mbele, meno mzima haya mbele manne yakadondoka, akachuruzika damu. Babake mdogo aitwaye Hamza akauawa katika vita ile, mpaka Mtume ikawa anasema lan yufliha qauman, hawatafaulu kabisa hawa walionipiga hivi, hawatafaulu kabisa watu waliovunja kichwa cha nabii wao na kumtoa meno nabii wao, hawatofaulu kamwe, na nitawaombea dua ya maapizo ya maangamizo. Kwa Mtume ikawa anawaapiza Abu Sufyan ibn Harb, Al-Harith, anawaombea dua mbaya mbaya, Mwenyezi Mungu walani hao waangamize. Allah akateremsha aya akamwambia, laisa laka min al-amri shay au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Laisa laka min al-amri shay, wewe hauna mamlaka ya kuomba dua kuwapiza watu. Sikukutuma kuja kufanya hivyo, nimekutuma kuja kufikisha ujumbe. Mwachie Mungu, akitaka atawasamehe na akitaka atawaadhibu. Unaona, Mtume akakatazwa. Ni kweli mwanadamu kufikia hasira kwa fulani amedhulumu, wallahi nitamwamkia usiku nimswalie tahajjud yule, lakini kuswali kwako na kuomba kwako hakuwezi kubadilisha kadari ya Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye muumba wa viumbe, akitaka atamwadhibu na akitaka atamwacha. Wewe fikiria wale kina mama waliokuwa wanauliwa watoto wao na Firauni, walikuwa hawaombi dua. Firauni anaua tu, anaua. Firauni aliendelea kubaki kwa muda wa miaka 90 huko, miaka 90 Firauni anatawala na hakuna lolote linalo. Huenda aliombewa kila dua za maangamizi, lakini hakuangamia, alibaki mpaka ilipofika siku yake. Kwa hivyo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hii dunia sio sehemu ya kulipa, ni sehemu ya kutekeleza, kisha akhera ndio sasa watu watapata haki zao. Mwenye kudhulumu akudhulumu, omba dua ikubaliwe isikubaliwe, lakini iko siku inaitwa yaumul fasli, siku ya kupambanua mbichi na mbivu. Ndio maana inaitwa ile mahakama. Lakini ikiwa tutalazimisha kutaka malipo hapa hapa, itakuwa hakuna haja ya akhera. Unaona? Kwa hivyo hii ndio maana Mwenyezi Mungu anawaacha wale waovu. Mlevi aendelee katika ulevi wake, mzinifu anaendelea kuzini, hakuna lolote linalopata. Mwizi anaiba, anafanikiwa, hakuna lolote, kwa sababu Allah ameweka siku, sio hapa duniani eti atalipwa akhera. Sababu ya tatu inayofanya Allah hawaadhibu viumbe wanaotekeleza madhambi na badala yake anawaacha waendelee katika madhambi yale, rajaullahi, matarajio ya Mwenyezi Mungu baada ya mja kumwasi Allah anatarajia kiumbe yule kutubia kuliko kupata adhabu. Allah lengo lake si kuadhibu viumbe. Kiumbe anapotekeleza dhambi, Kuna tauba na kuna adhabu. Sasa Allah anatanguliza tauba, hatangulizi adhabu. Utumie, anakupatia muda wa kuweza kutubu, kwa sababu ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ya'mal su'an au yadhlim nafsa, yeyote atakayefanya ubaya akatekeleza maasi au yadhlimu nafsa au akadhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah. Angalia Mwenyezi Mungu akisema nitakuadhibu, thumma yastaghfirillah, kisha akaniomba msamaha, yajidillaha ghafuran rahima, atampata Mwenyezi Mungu yu tayari kukubali toba yake, kwani Allah asema wa inni laghaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, hakika mimi ni mwingi mwingi tena wa kukubali tauba kwa haraka. Angalia zamani huko katika nchi ya Yemen kulikuwepo na mfalme anaitwa Dhunnuwasi katika falme za Kiarabu za Himyari kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka michache. Mfalme huyu na jeshi lake waliwaangamiza Wakristo waliokuwa wanaishi katika mji wa Najirani, ambapo leo Najirani iko Saudia. Alichimba mahandaki makubwa akajaza ndani yake moto. Wakristo 70,000 wakakusanywa, naye alikuwa anawalazimisha waache Ukristo na waingie katika dini ya mapagani, ni madini ya kuabudu masanamu. Kwa hiyo Mkristo mmoja aliitwa, anaulizwa, uko tayari kuingia katika jahannam au ingie katika dini ya mfalme? Mimi nafa nikiwa Mkristo. Anarushwa huko, anarushwa kama vile Qur'ani kuelezwa, wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, ilhali wakijionea vile wanaowatesa waumini wale, wanarushwa motoni, wanarushwa, wanarushwa. Sasa haya ni mauaji ya halaiki, 70,000 wakateketezwa huko. Historia Qur'ani imeeleza katika surati Buruj, kutila ashabu ukhdud, wamelaaniwa watu mahandaki, annari dhati waqud, mahandaki yaliyokuwa na moto mwingi, wakawa wamekaa pambizoni mwa ule moto wakijionea ala ma yafaluna bilmuminina shuhud, wakijionea namna vile wanavyowatesa waumini, wanawarusha ndani ya moto. Wama naqamu minhum, na hakuna lolote ambalo walilofanya hao Wakristo isipokuwa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid, wamemwamini Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye kuhimidiwa, alladhi lahu mulku samawati wal ardh, ambaye milki ya mbingu na ardhi ni zake. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ni shahidi. Kwa hiyo wakateketezwa. Angalia, Mwenyezi Mungu aliwaadhibu. Alisema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika hao waliowatesa waumini wa kiume na wa kike kwa kuwateketeza, thumma lam yatubu, kisha wakafa bila kutubu, bimaana wangelitubu basi yangelifutiliwa mbali. Unaona, Allah ametanguliza tauba. Kama hawakutubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariq. Hii inaonyesha upana wa rahma ya Mungu. Ndio maana ndani ya Qur'ani Allah akasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ewe Muhammad, waambie waja wangu, waambie waja wangu alladhina asrafu, ambao wamefanya israfu katika madhambi, wenye kufanya israfu, yani wamebobea katika maasi, ni pombe, miraa, riba, yani asrafu, yani wafanya israfu katika maasi. La taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa ya kwamba sitowasamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, hakuna dhambi ambayo Mungu hasamehe.
Sasa hili ndio linamfanya Mungu huwa hampatilizi muovu kwa ovu lake, anamwacha ili huenda akatulia. Na ndio maana Firaun aliendelea kufanya uovu wake. Angalia jinsi Mwenyezi Mungu anavyompenda, akamtumia mtume, akamtumia Nabii Musa. Ewe Musa, idhhab ila Firaun, nenda kwa Firaun, innahu tagha, hakika yeye amepindukia mipaka sana. Lakini sikiliza wewe Musa, unapoenda kule wewe na ndugu yako Harun, faqula lahu qawlan layyina, nenda mkazungumze naye kwa upole, sio ukamkaribia wewe. Qawlan layyina imetajwa ndani ya Qur'an. Firaun azungumzia maneno mepesi, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda ndio matarajio ya Mungu, huenda akakumbuka au akajiogopa. Kwa hiyo nendeni kule. Kwa hiyo Allah anamtakia mazuri Firauni, licha ya kwamba ameua watu wengi kweli, lakini wewe mwanadamu utamwapita mwanadamu, utamwamkia usiku utaomba, lakini Allah faalu lima yuridu, yeye anafanya analotaka, sio unalolitaka wewe. Tunaona Mtume aliapa akasema, vile wameniulia baba yangu mdogo katika vita hii ya Uhud, nitalipiza zaidi ya watu 70, lakini Allah akamkataza, wewe hauna mamlaka ya kufanya hivyo, endelea kufikisha dawa. Ukitaka Allah atawaadhibu, akitaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atawasamehe, akitaka atawaadhibu. Hili ni jukumu la Mungu. Kwa hiyo huwezi ukalazimisha kadari ya Mungu. Mbona fulani aliyenidhulumu, mbona bado namuona mimi, mbona naona ananeemeka, hagonjeki wala hapatwi na maafa. Allah hawezi ukamlazimisha lile analolitaka. Akitaka atamwadhibu kweli hapa duniani, akitaka atamwacha. Hivyo huruma na matarajio ya Mungu kwa kiumbe anayetekeleza maasi, Allah anataraji tauba kabla ya adhabu, lakini mwanadamu anatarajia adhabu kwanza, aadhibiwe, achizike, awe hivi. Na leo kwa sababu hiyo wanapoona kwa Mungu kunachelea, mtu anaenda kwa waganga, huyu mpaka nikaogopa, huyu mpaka sababu anaona kwa Mungu atachelewa. Jambo la nne linalomfanya Allah subhanahu wa ta'ala amwadhibu yule muovu na anamwacha anaendelea kutekeleza maasi yake, lianna Allaha kad kataba likulli ajalin kitab. Hii ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikwisha andika kila kitu, kila kitu kilikwisha andikwa. Fulani atakufa siku fulani. Unaona wewe hapa hata hivi sasa ukasimama, Mwenyezi Mungu niletee kifo sahihi nife, huwezi ukafa mpaka ile siku ulioandikiwa. Huwezi ukalazimisha ile ajali ije mapema, au fulani amekudhulumu wewe ukalazimisha Mwenyezi Mungu mwangamize, agongwe na gari apate gaidi. Alikwisha andikiwa siku yake ya kufa, atabakia hivyo mpaka siku ya siku. Kwa hiyo hata mwovu akisimama akamtukana Mungu akafanya kila maasi, haipelekei Mungu eti kugairi, ama kwa kuwa amefanya wacha ni gaidi sasa adhabu ipate, si lazima. Makafiri katika enzi za Mtume walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja mbele ya Mtume wakainua mikono, wanasema kama Qur'ani ilivyoeleza katika surati Sad, waqalu rabbana ajil lana qitana qabla yaumi alhisab, Ewe Mwenyezi Mungu, kama upo basi tuletee sehemu ya adhabu yetu ya huko akhera itupate hapa kabla ya siku ya Kiyama, ilete hiyo jahannam. Mbona haijaji Muhammad Mungu? Kwa hiyo wanamfanyia kejeli, rabbana ajil lana qitana qabla yaumi alhisab, rabbana asqit alaina kisafan min as-samaa, Mwenyezi Mungu kama upo tuangushie kipande cha mbingu kitubonde bonde. Allah alisemaje? Afabiadhabina yastajilun, hivi hawa makafiri wanataka haraka adhabu zetu. Walaula ajalun musamma lajaahum aladhab, kama si mimi kuandika kila kitu kwa siku yake, basi ningeliwaletea adhabu, lakini sigaidi, kila mmoja atakufa kwa siku zake. Walaula ajalun musamma lajaahum aladhab, Fabiadhabina yastajilun, hivi wanataka adhabu zetu kwa haraka. Walaula ajalun musamma, na lau kama mimi nilikwishaandika toka zamani, kama si hivyo ningeliwaletea adhabu, lakini Allah habadilishi alichokiandika. Kwa hivyo muovu aendelee kuwa katika uovu wake mpaka ile kadari itakapompata, basi hapo hata akifanya nini, wewe fanya maasi, fanya mpaka siku yako ikifika utaondoka. Haibadilishi kwa kuwa amezidi sana hapa, wacha nibadilishe. Nilikuwa nimemwandikia miaka 70, lakini kwa kuwa amezidi huyu anaishi miaka 30. Watammat kalimatu rabbika sidqa, maneno yaliyokwishaandikwa yalishakamilika. Mwenyezi Mungu habadilishi. Sasa lau kama si hiyo, basi adhabu ingekuja, kama vile Allah alivyoeleza ya kwamba walaula ajalun musamma, na lau kama si muda niliyoweka, la jaahum aladhab, basi ningeliwaletea adhabu na ningelisikiza dua za hao wenye kudhulumiwa, ningeliwapatiliza hao waovu pale tu wanapotekeleza uovu. Wabillahi tawfiq. Salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Unwani ya khutba ya leo ilikuwa inazungumzia kwa nini Mwenyezi Mungu hamwadhibu yule dhalimu na pia mtenda maasi anaachwa katika maasi yake. Tumeeleza nukta mbili, nukta karibia nne, ni ya kwamba ya mwisho, lau anna Allaha ahlakahu, tuchukulie basi kila mtenda dhambi aangamizwe. Tunataka hivyo basi, kila mtenda dhambi aangamizwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, lau kama ningelikuwa ninawaadhibu viumbe pale tu wanapotekeleza uovu. Ukiiba adhabu, ukiiba unaangamizwa, ukizini adhabu. Allah asema ma taraka ala dhahriha min dabba, hakuna kiumbe angelibakia hapa duniani, kwa sababu sote hapa tutatekeleza maasi usiku na mchana. Kwa hivyo lau kama ingelikuwa Mwenyezi Mungu kila ukifanya adhabu, kila ukifanya, hakuna mwanadamu angelibakia. Ndio maana Qur'ani ikaeleza lau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, ningelikuwa ninawaadhibu kila anapotekeleza dhambi, basi hakuna kiumbe angelibakia. Kwa hiyo leo mtenda dhambi anatekeleza dhambi yake anaachwa. Ndio maana Allah asema walladhina kadhabu biayatina sanastadrijuhum, kila anayekengeuka aya zangu sanastadrijuhum, nitampa muda, nitamvuta polepole. Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, famahil kafirina, wape muda, wape muda hao makafiri, amhilhum ruwaida, wape muda, ipo siku watafika ngamani. Wa umli lahum, mimi ninawapa muda. Mwenyezi Mungu anawapa muda wale waovu, lakini inna kaidi matin, hakika vitimbi vya Mungu ni vya nguvu. Kwa hiyo Allah mwacha muda, lakini sasa atakapokushika, Mwenyezi Mungu si mpole, mwenye huruma, lakini Allah atakapokushika sasa, unapokuwa umekigeuka umezidi, akakupatiliza sasa kwa adhabu, inna batsha rabbika la shadid, hakika mshiko wa Mola wako mlezi ni wa nguvu. Kwa hivyo inna rabbaka la bil mirsad, hakika Mola wako mlezi yuko katika mirsad. Mirsad ni kama yule simba au chui anayevizia swala, yuko katika malindizi, mavizio. Inna rabbaka la bil mirsad, hakika Mola wako mlezi yuko katika mavizio. Wallahu min waraihim muhit, Mwenyezi Mungu amewazunguka waovu, amewaacha. Yule swala anaachwa, anakula kula nyasi, anajivinjari, hajui kwamba anakodolewa na simba, baadaye anashika. Inna rabbaka la bil mirsad wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Mwenyezi Mungu atakapokushika Mshiko wake ni mchungu na ni wa nguvu. Kwa hivyo ni kwamba Mwenyezi Mungu anakuacha, angalau ipo siku unaweza ukarudi nyuma, huku nimefika, inahitajika nitubie. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa barakta ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.